Usiku wa tarehe 29 mwezi huu wa kwanza, klabu ya soka ya Pamba Jiji waliandaa hafla fupi ya chakula cha jioni, huku lengo la hafla hiyo ikiwa ni kuelekea katika mzunguko wa raundi ya pili katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo benchi zima la ufundi la Pamba Jiji pamoja na baadhi ya nyota wa zamani wa Pamba Jiji, huku viongozi wa timu ya Pamba Jiji pia wakihusishwa katika hafla hiyo, pamoja na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda, ambapo amesema kuwa kupandisha timu sio kazi, bali kuibakiza timu ligi kuu ni kazi ngumu sana. Pia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda ametoa msisitizo kwa benchi la ufundi la Pamba Jiji kuwa wanahitaji matokeo mazuri. Aidha, Mheshimiwa Mtanda amewaasa wachezaji kupambania nembo ya Pamba Jiji kwani ni timu kubwa hapa nchini, huku akitoa ahadi ya bonus ikiwa timu itapata sare ama kupata ushindi.
Jambo la pili, kupandisha timu sio kazi. Leo mimi ukinikabidhi hata timu yote kule Biashara United naweza kuipandisha, lakini kuifanya timu ibakie ligi kuu ni kazi ngumu kweli kweli. Mtu mmoja wakati hii timu inapanda aliniambia hivi, Mheshimiwa RC, pointi moja kwenye ligi kuu ni sawasawa na kupanda mlima Kilimanjaro. Na mimi nimekubali kuipata pointi moja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ni sawasawa na kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kazi yake na challenge yake ni kubwa kweli kweli, lakini haitakiwi kukata tamaa. Sasa nitaongea kwa kifupi. Nawashukuru madiwani kwa sababu mnailea timu yenu vizuri na mnatimiza wajibu wenu, hamna baya nyinyi. Waheshimiwa madiwani, meya wenu, naibu meya, mkurugenzi wa jiji, kila ambacho kimetakiwa kitolewe kwa ajili ya timu ya Pamba kimetolewa 100%. Sasa msikatishwe tamaa kwa kuona timu haijafanya vizuri. Tuko kwenye stage hii inaitwa infant stage, stage ya ukuaji. Timu imejengwa, inaanza kujengwa, itaendelea kuimarika na iko siku mtapata heshima kubwa kupitia timu hii. Kwa hiyo msikatishwe tamaa, endeleeni. Kuna wakati Kibamba alikuja kwangu usiku usiku akaniambia, mkuu, tuiuze hii timu. Nikamwambia sasa tunaiuzaje katikati ya ligi? Kibamba akasema, mkuu, nimeshachoka, timu tuiuze, au tukimaliza msimu tuwakabidhi tena wale waliokuwa wanaendesha timu. Nikamwambia a, haiwezekani, mimi na wewe ndio kamanda wa mapambano. Sisi tukikata tamaa, askari wote wanaotufuata nyuma yetu watakufa kabisa. Kwa hiyo timu haiuzwi, hii tutapambana nayo mpaka kitaeleweka. Na ndio maana kauli yangu ya kwamba Pamba haitashuka daraja iko pale pale. Sio kwamba haitashuka daraja kwa maneno, hapana. Mikakati mingi tunaifanya, na mmoja akasema sio lazima tuitangaze kwa umma. Yako mambo ya wananchi. Wananchi wanataka furaha tu, hawataki kujua nyinyi mmefanya nini. Wananchi wanataka matokeo mazuri. Hata wakitukana sana, mimi naona wengine wanatukana kweli kweli, wanatutukana na viongozi. Sasa mimi wanakuja kwangu, mkuu, naona wanatutukana sana, tuiache hii timu. Nawaambia siku utakayopata ushindi, hao hao wanaotukana ndio hao hao watakao kupongeza. Kwa hiyo wewe wakiwa wanatukana, weka pamba masikioni, pambana kuhakikisha mechi ijayo unashinda. Ukishinda watakupongeza, na wakikupongeza kubali pongezi zao, ndio maisha ya mpira. Kwa hiyo wadau, msikatishwe tamaa. Veterani, benchi la ufundi, wachezaji, nyinyi madiwani, msikate tamaa, na wala hatuko nafasi mbaya kwamba tutashuka daraja. Sisi tuna uwezo, tuna uzoefu sasa hivi tumeupata, tutafanya vizuri na timu itabaki kwenye daraja lake ambalo lipo, Na mwakani itakuwa timu bora zaidi, maana tumejifunza vya kutosha zaidi. Kwa hiyo madiwani, endeleeni kutoa sapoti. Wadau wengine wakiwemo wenzetu, mnatoa wakati mwingine mabasi yenu, mnachangishana, na mimi nachangishwa kweli kweli. Kila timu inapoenda, mkuu tumepelea milioni, naambiwa nitoe. Paresh mtoto wa huyu jamaa yuko kule Dar es Salaam, mechi zote wanazocheza Pamba Dar es Salaam anapeleka mashabiki zaidi ya 100 kule uwanjani kwa gharama zake, na mjumbe mwingine wa bodi mzee Hagila wako kule Dar es Salaam. Wao tumewakabidhi kazi ya kuisimamia Pamba inapocheza nje ya mkoa wa Mwanza. Hagila na mwenzie Paresh. Hakuna mpaka Ruangwa mashabiki wa Pamba walikwenda. Hata sasa hivi wameniambia huyu mzee huyu yuko wapi? Huyo hapa. Tayari wanachangishana safari ya kuelekea Dodoma. Hawajakata tamaa. Sasa ndio maana nasema nyinyi ambao hamuongei Kiswahili, wakina Beni, muambie wenzenu namna effort zinazofanywa na hawa watu. Kwa hiyo lakini matarajio yao ni kitu kimoja, positive result. If there is no win, there is no morale. All these stakeholders, if you don't win, they cannot support you. So this season we expect that we shall do better, we shall perform better. And we are hopefully that this team is not going back to where it was 23 years ago. The one to make this happen is you players. We entrusted you. We gave you our emblem. We gave you our heart. We need you to pay back whatever we gave you. Tulilinde brands hizi. Sasa benchi la ufundi tumeshakaa sana, tumeongea nao. Na sisi msimamo wetu sisi viongozi, maana tulishakaa kikao chetu, tunaambia Minziro tunakupa timu wewe na wenzio, lakini sisi tukiona mambo yenu hayaendi, sio kwamba mko salama sana, la hasha. Yaani tunaweza U-turn ikatokea, kwa sababu sisi tunachosema Pamba ishuki daraja, stakeholders wanaotakiwa kutoishusha Pamba daraja ni pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo mzee, bado hamjafika, na wewe ni rafiki yangu, lakini mimi sina urafiki kwa mtu anayetaka kuishusha timu yangu ya Pamba. Alafu ninachofanya mimi wala hutoniona. Mimi naagiza management, kaeni katafuteni kocha mwingine na benchi lake, halafu maslahi yake yalipo aende zake. Utanitafuta wewe, hutonipata. Unanipatia wapi mimi wewe Minziro? George. Kwa hiyo msipojituma, sio kwamba mmefika hapo. Bado na nyinyi tunaendelea kuwatathmini, mtatufikisha nchi ya ahadi. Wandika, hatukupi kazi kwa sababu unatoka Mwanza, la hasha. Msipofanya kazi mtatoka. Huo ndio ukweli. Na ukisema ukweli watu hawapendi, lakini ndio hivyo hivyo. Ukweli unauma, lakini ukweli ni tiba. Kwa hiyo msije mkajisahau. Mmepoteza mechi, mnatoka kule uwanjani mnafurahi tu, mnasema mechi nyingine ipo, kumbe mechi ndio zinakwisha. Alafu mkafikiri sisi tutawasubiria nyie kumalizia mechi mbili za mwisho wakati hazitatusaidia. Sisi tutafanya maamuzi mapema kabla hatujafika huko. Solidarity. Na mimi nakupongeza Minziro na watu wako, kwa sababu zamani kulikuwa na vurugu kwenye benchi la ufundi, uongozi ukavunja benchi, lakini nyinyi hamna vurugu kwenye benchi lenu la ufundi. Nyinyi tunachowadai ni matokeo mazuri. Bila matokeo there is no friendship. Mchu wa misuli, unanisikia?
Na safari tukitoa tunatoa na wewe mtu wa misuli, kwa sababu utakuwa ni kero na wewe. Maana usije ukasema watatoka hawa mimi nitabakia pale pale ni mzawa. La hasha. Ili usiwapollute wanaokuja. Kwa hiyo mimi nawapeni message yenu. AFCON ngapi ngapi huko Tanzania. Na mimi nimesema mchezaji yote wa timu ya Pamba akiteuliwa kuwa mchezaji wa timu ya taifa ahudumiwe vizuri. Klabu yetu imhudumie kwa sababu ameheshimisha timu yetu. Na apewe incentive hata shilingi milioni 1. Siku anayoondoka hapa anapewa milioni 1, anakwenda zake huko, kwa sababu brand yetu inakuwa, hata sponsors tunawa attract. Kwa hiyo kuelekea AFCON tungetaka timu yetu hii itoe wachezaji. Tulikuwa tunaangalia ligi ya Zanzibar, tunaangalia ile Zanzibar. Mchezaji wetu Saleh Masudi amefanya kazi nzuri sana na mimi nampongeza. Timu ni nini? Players should know what do we expect, as I have explained. Matarajio yetu hii timu iwe brandi kubwa ya mkoa na jiji la Mwanza. Matarajio yetu hii timu isishuke daraja. Kama wewe akili yako kucheza tu upate mshahara alafu uondoke, wewe sio, you are not part of us. Kwa sababu huwezi kukidhi matarajio yetu. Lakini kuna ugonjwa mkubwa sana katika soka la nchi hii. Wachezaji wanatuhumiwa wengine kufanya betting, na vipo vinatokea. Sasa wewe tunakulipa mshahara 4 million. Even some of our staff are not paid 4 million. We pay 3 million. Some of us here were not paid 3 million. You get 3 million. Even the CEO is not getting 3 million. We pay you 3 million, 4 million. And then you are going and you are betting kwamba Pamba is going to lose today against Azam, so that you get money in the night. That is stupidity. Sasa nimepeleka namba zenu za simu TCRA. Nina check everyone who is involving in gambling, I will know.
Mimi ni Kusaga Ungura wa News Update Media.